Naam, karibu msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri tamu iitwayo Skendo, yani Kashfa. Katika sehemu ya 10 ya mwisho kabisa msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Mateo Murumba akiwa na Zarina wakiwasiliana na Ruby ambaye alikuwa yuko nyumbani, walikuwa wameenda kumhoji Ezekiel ambaye alikuwa ni mdogo wa Adam Watwila, mchungaji alikuwa amefika katika kutatanisha. Na ndipo Ruby kupitia kinasa sauti ambacho alikuwa ameweka masikioni mwake anasema Ezekiel ametupa mwanga, lakini bado tunarudi pale pale kwa Zoe au Naomi Bambi. Ndiye chimbuko la haya yote yaliyotokea. Ni baada ya Ezekiel kuelezea maisha ya Naomi Bambi, jinsi alivyokuwa shuleni na kifo kilivyotokea cha wazazi wake na baadaye cha wake mwenyewe. Kwa upande wangu nimepata picha, hata hivyo vifo vya wazazi wake vyenyewe inawezekana kwamba vilitokea kwa sababu yake na wasiwasi na ajali wa wazazi wake, akasema Zari. Me too. Ajali na wasiwasi nayo sana, na ndio maana kituo kinachofuata ni kanisa la Injili ya Wokovu kubwa, ni kutaka kujua kile kilichompeleka mchungaji Adam akafunga safari ya Morogoro tena akiwa na mke wake. Ezekiel alisema kwamba gari ambayo Adam alikuwa amepata nayo ajali ilikuwa ni ya Nabii Mkuu Kasiano. Tukifanikiwa kuweza kumpata huyu, atatusaidia kuweza kufahamu kilichompeleka Adam Morogoro ni kitu gani. Akasema Matayo na safari ya kuelekea katika kanisa la Injili ya Wokovu linaloongozwa na Nabii Mkuu Kasiano Muyenzi ikaanza. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza. Twende pamoja katika sehemu hii hapa msikilizaji ya kwanza kabisa msimu wa pili kujua nini kilitokea. Patrick CK ndo mtaalamu wa kuandika simulizi kali za kijasusi na leo tunaandika simulizi ambayo tulianza mwanzo kabisa naye kule kwenye simulizi ya mpango wa siri, tukafuata kifo cha Melania Chuma, lakini pia tukawa tumefuata simulizi ya jasusi gaidi na sasa hivi tuko na simulizi ya Skendo. Mambo yanazidi kunoga, ni ujasusi unyambiri si wa kufa mtu. Nini kilitokea nitakujuza. Nakumbusha tu kwamba ndani ya SMX app unakuwa unapata simulizi zetu bila kusubiri, lakini pia kuna Android application inaitwa Simulizi Mix, huko unapata simulizi kwa haraka zaidi. Lakini kuna YouTube channel ambapo hapo unakutana na wadau wetu kibao huko na unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Ni YouTube channel ya Simulizi Mix. Make subscribe. Lakini pia tuna channel special kwa ajili ya simulizi fupi iko hapa YouTube. Search simulizi fupi by Simulizi Mix, utazipata huko simulizi fupi kila siku saa 5 asubuhi. Inatoka simulizi fupi moja ambayo imejaa mafunzo, burudani, elimu na mambo kede kede. WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Skendo, yani Kashfa, sehemu ya kwanza msimu wa pili. Sanola Beach Hotel ndiko mahala mkuu wa jeshi la polisi nchini Yeremia Mwaipopo alikuwa ameelekezwa kwenda ili akaonana na yule mtu aliyekuwa amempigia simu. Kumbuka alipigiwa simu kwamba kama asipoenda kuonana na yule mtu basi siri zake za mauaji aliyokuwa ameyafanya miaka mingi nyuma na kisha kugawana mabilioni ya pesa zingeweza kubumburuka. Basi alishuka garini na kumpigia simu yule jamaa. Tayari nimefika hapa, wewe uko wapi? Akauliza. Nenda mapokezi waambie kwamba ni mgeni wa Tuma, watakuleta mara nilipo. Angalizo, na kuhitaji wewe peke yako, usiongozane na mtu mwingine yote ule, akasema yule jamaa. Hilo haliwezekani. Lazima niongozane na walinzi wangu. Mzee, fuata nilichokuelekeza. Na kutaka wewe peke yako. Tafadhali, ni mlinzi mmoja tu ambaye hana madhara yote yale. Okay, good. Mlinzi mmoja tena utamwelekeza kwamba akae mbali. Akasema yule jamaa na kukata simu, kisha IGP akamchukua mlinzi wake wakaelekea ndani ya hoteli. Wahudumu wa hoteli walipatwa na mshangao kidogo kumuona mkuu wa jeshi la polisi mahala pale. Aliingia ndani ya hoteli na kuelekea moja kwa moja mapokezi. Akasalimiana na mhudumu na bila hata kujitambulisha mmoja wa wahudumu akamtaka amfuate. Wakaelekea moja kwa moja katika bustani nzuri sana ambayo ilikuwa ina miamvuli mingi ya kupumzikia huko upepo mwanana wa bahari ukivuma. Mhudumu yule alimpeleka Yeremia katika meza ambako alikuwa ameketi jamaa mmoja akiwa amevaa suti nyeupe na kofia nyeupe ya mduara huku akiwa anasoma gazeti. Kaka, mgeni wako amefika eh? Mhudumu akamwambia yule jamaa ambaye alikuwa ameweka gazeti pembeni, akasimama na kusalimiana na Yeremia. Asante kwa kufika mzee, akasema yule jamaa huku akiwa anatabasamu kwa mbali. Yeremia akamtaka mlinzi wake asogee mbali kidogo awape nafasi kuzungumza. Ninaapa wewe kijana hunifahamu mimi vizuri, nitakupoteza. Waliokutuma kwangu wamekudanganya, akasema Yeremia kwa hasira baada ya kumwona mtu aliyempeleka moyo mbio alikuwa ni kijana sawa na mtoto wake wa kwanza. Hizi taratibu mzee, akasema yule jamaa ambaye hakuonekanika kuwa na wasiwasi wowote, huku akihema kwa hasira. Yeremia akasema, na dakika 10 tu za kuwepo hapa, hivyo sema ulichotaka kuniambia, akasema Yeremia kwa ukali. Mzee Yeremia, mimi ndiye ambaye niliyekuita hapa, hivyo mimi ndiye ambaye ninayepanga muda wewe kuwepo hapa, akasema yule jamaa na kuzidi kumpandisha Yeremia hasira. Hivi kwa nini shuka bastora na kukamaliza haka ka jamaa hapa hapa?
Akajiuliza Yeremia. Mzee Yeremia, nimekuita hapa na samahani kwa kukuharibia ratiba yako ya siku. Nisamehe kwa maneno yote ambayo niliyokutamkia. Wewe ni mzee wangu na ni mtu mkubwa sana hapa nchini, hivyo napaswa kabisa kukuheshimu. Akasema yule jamaa, na kidogo Yeremia akaanza kupoa. Mzee, nimekuita hapa kukupa taarifa kwamba ninazo taarifa za kuhusiana na lile tukio la wale wafanyabiashara wa kutoka Kenya ambao walikuwa wameuawa hapa Dar es Salaam wakidai kwamba ni majambazi. Sitaki kupoteza muda kwa hilo kwani unalifahamu. Mzee, kwa vile umesema kwamba una muda mfupi wa kuwepo hapa, kwa nini sasa tuzunguke zunguke wakati kila kitu kinajulikana? Akauliza yule jamaa. Lengo la kuita hapa mzee wangu ni mimi na wewe hapa kujaribu kutafuta namna ya kuweza kusaidiana ili jambo hili lisijulikane kwa watu, na mimi pia ni nahitaji msaada wako. Na kuhakikishia mzee, endapo kama tukikubaliana mimi na wewe, you will never hear from me again and your secrets will be safe. Akimaanisha kwamba hutanisikia, yani hutasikia kutoka kwangu tena na siri zako zitakuwa salama. Akasema. Yeremia akafikiri kidogo, alafu akauliza, what do you want? Akimaanisha unataka nini? Nachokihitaji ni kitu kidogo tu mno. Ni neno moja tu au mawili basi tutakoshamalizana. Akasema yule jamaa, akatoa sigara katika pakiti ambayo ilikuwa iko mezani akawasha na kuvuta. Usiku wa kuamkia jana, jeshi la polisi lilimkamata mfanyabiashara mmoja mkubwa wa madawa za kulevya hapa nchini, anaitwa Matayo Murumbi. Baadaye alasiri Matayo alihamishwa kutoka kituo cha polisi na kupelekwa katika gereza la Ruangwa, na kabla ya kufika gerezani msafara ukavamiwa, askari wakauawa na Matayo akatoroshwa, na mpaka sasa hivi hajulikani nani waliomtorosha, na jeshi la polisi bado halijatoa taarifa yoyote ile. Uharaka wa kumhamisha Matayo Murumbi, ambaye kwa taarifa tulizonazo bado alikuwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi, unazua maswali mengi sana, na baada ya kuchunguza tukabaini kwamba amri ya Matayo kuhamishwa ulikuwa umeitoa baada ya kutoka Ikulu ulikuwa umeitwa na rais. Ninachotaka kufahamu, je, kuhamishwa kwa Matayo Murumbi ni amri kutoka kwa rais? Akauliza jamaa, Yeremia akabaika kujibu. Niambie tu kweli mzee wangu. Akasema yule jamaa, ilikuwa ni amri yangu na rais hakunituma chochote kile. Aliniita Ikulu kwa ajili ya masuala mengine kabisa. Yule jamaa akapuliza moshi na kusema, dakika chache baada ya Matayo kuondolewa pale kituoni, ulimtumia ujumbe rais ukimtaarifu kwamba tayari Matayo amekwisha ondolewa. Yeremia alikosa kitu cha kujibu, akabaki akiwa anamtizama tu yule jamaa kwa hasira. Tunafahamu kila kitu mzee, na ndio maana nataka tu niambie ukweli. Rais hakunituma, maamuzi yale yalikuwa ni ya kwangu mwenyewe, akasema Yeremia. Asante mzee kwa majibu haya ya uongo. We are done here, lakini usiache kufuatilia magazeti ya kesho asubuhi. Akasema yule jamaa huku akiwa anakusanya vitu vyake pale mezani na kuanza kupiga hatua. Wait, akamaanisha subiri, akasema Yeremia, na yule jamaa akageuka. Kwa nini unataka kufahamu? Akauliza. Usiniulize maswali mzee, naomba tu majibu, akasema yule jamaa. Nikikupa majibu unayotaka sitaki tena unisumbue or I will kill you. Akamaanisha kwamba au nitakuua. Nakuhakikishia mzee kwamba ukinipa tu jibu ambalo nalitaka sitakusumbua tena. Akasema yule jamaa. Yeremia akafikiria kwa muda alafu akasema, agizo lilitoka kwa rais. Are you sure? Akamaanisha na uhakika? Yes, I'm sure. Rais ndiye alikuwa amenipa maelekezo ya kumhamisha Matayo Murumbi kumpeleka katika gereza la Ruangwa na mimi nikatekeleza, akasema Yeremia. Alisema kwa nini Matayo ahamishwe? Matayo ni jasusi, hivyo rais alihofu kwamba angeweza kutumia mbinu za kijasusi kuweza kutoroka, na ndio maana akaelekeza kwamba ahamishwe gerezani. Watu waliomteka Matayo Murumbi inaonekana kwamba walikuwa na mawasiliano na watu ndani ya jeshi la polisi, hivyo wakaweza kujiandaa na kuuvamia msafara wakamteka Matayo. Udhani kwamba mpango huu wa kumteka Matayo Murumbi ulipangwa ndani ya serikali? Kwa nini serikali imteke Matayo Murumbi? Akauliza Yeremia. Wewe ndiye ambaye unapaswa kunijibu kwa sababu kuna kila dalili kwamba huu mpango wa kumteka Matayo Murumbi uliratibiwa ndani ya serikali. Na ndio maana likatolewa agizo kwamba ahamishiwe gereza la Ruangwa na njiani wakavamiwa na kutekwa. Wewe na rais kuna kitu ambacho mnakifahamu kuhusu jambo hili la Matayo kutekwa nyinyi? Sikiliza kijana, mimi nilipewa maelekezo na mkuu wa nchi na mimi nikatekeleza. Ujumbe niliomtumia rais mara tu baada ya Matayo kuondolewa kituoni ni kumjulisha kwamba lile agizo lake tayari limeshalifanyia kazi. Sifahamu kama kulikuwa kuna mpango wote wa serikali wa kuweza kumtorosha Matayo Murumbi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha tangaza vita dhidi ya biashara za madawa ya kulevya hapa nchini, hivyo basi hana sababu yoyote ile ya kumtorosha mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya. Wapo watu ambao wamemtorosha Matayo Murumbi na jeshi la polisi linaendelea kuwasaka. Akasema IGP Yeremia, alafu akatazamana kwa muda. Nimekujibu maswali yako yote na hii itakuwa ni mara ya mwisho mimi na wewe kuonana. Kama ukisubutu kunipigia simu tena na kunitafuta, ninaapa kabisa kwa miungu yote unayefahamu nitakuua. Nitakuua kijana. Akasema kwa ukali IGP Yeremia. Mzee, nilikuahidi na natimiza ahadi yangu. Hutanisikia tena na siri zako zitaendelea kuwa salama. Akasema yule jamaa, na iwe hivyo. Akasema kwa ukali Yeremia na kusimama, alafu akakumbuka kitu na kuketi. Nataka uniambie nani ambaye amekuelekeza mambo haya? Akauliza. Hilo siwezi kuelekeza, ni siri yangu. Akasema yule jamaa na kuinuka akakusanya vitu vyake na kuanza kuondoka mara pale.
Nitampata tu mtu aliyekupa taarifa hizi, Jeremia akasema kwa sauti ndogo, naye akainuka na kuondoka. Ruby, tumewasili kanisa la Injili ya Wokovu. Matayo alimjulisha Ruby mara tu alipokuwa amefika katika kanisa kubwa la Injili ya Wokovu. Hapa tunaweza kupata taarifa za kutusaidia hapa, akasema Matayo na kumtizama Zari. Are you ready? Akimaanisha uko tayari? Yes, akasema Zari, kisha wakashuka garini na kuanza kuangaza eneo lile kama kuna hatari yoyote ile. Alafu akaanza kupiga hatua kuelekea katika ofisi za kanisa. Kanisa kubwa sana hili, akasema Matayo. Maelfu ya waumini hukusanyika hapa kwa ibada kila Jumapili, akajibu Zarina. Katika ofisi za kanisa kulikuwa na watu wengi waliokuwa wamefika kwa ajili ya kuweza kupata huduma za kiroho. Matayo, this place is dangerous for you. Akimaanisha kama Matayo, ile sehemu ni hatari sana kwako. Kuna watu wengi sana hapa ambao yawezekana wakaweza kukutambua japokuwa umebadili muonekano. Niache mimi niende nikazungumza na Nabii Kasiano, akasema Zari. Matayo, Zari is right. Hebu mwache aende akazungumze na Kasiano, kwani sehemu hiyo ni wazi mno na kuna watu wengi sana, akasema Ruby ambaye alikuwa akiwasikiliza Matayo na Zari waliokuwa wana vifaa vya mawasiliano masikioni mwao. Fine. Nenda katafuta majibu na nitakusubiri hapa garini, akasema Matayo, na Zari akaondoka kuelekea katika ofisi za Kasiano. Hakuifahamu ofisi ya Kasiano, akalazimika kuuliza kina mama ambao walikuwa wamesimama wakijadiliana jambo, wakamweleza, akaelekea huko. Kulikuwa na foleni ndefu ya watu ambao walikuwa wakisubiri kuonana na Nabii Kasiano. Akasogea pembeni kidogo na kuwasiliana na Matayo. Aise, kuna foleni kubwa sana hapa, haitakuwa rahisi kuonana na nabii kwa haraka, akasema Zari. Do something Zari, akimaanisha kama fanya kitu Zari, akasema Matayo. Na mara Zari akamwona mchungaji mmoja akitokea katika ofisi ya nabii, akapata wazo akamkimbilia. Bwana asifiwe baba mchungaji, akasema Zari. Amen, karibu mwana wa Mungu, akasema mchungaji. Mchungaji, nina shida ambayo nahitaji sana msaada wako. Karibu, akasema mchungaji. Ndani ya dakika 30 zijazo ninatakiwa kuweza kupanda ndege kwenda nje ya nchi kwa ajili ya usaili wa kazi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kubarikiwa na nabii mkuu ili nitakapofika huko mambo yangu yaende vizuri. Kuna foleni kubwa sana hapa na lengo langu linaweza lisifanikiwe. Unaweza kunisaidia kuonana na nabii mkuu kwa muda mfupi tu, dakika chache tu, ili anibariki nikawahi ndege? Akauliza Zari, na yule mchungaji akageuka akatazama foleni ndefu ya watu waliokuwa wanasubiri kuonana na nabii, kisha akasema, nabii mkuu leo ana maombi ya mtu mmoja mmoja, lakini hata mimi pia naweza kuombea, akasema mchungaji. Nashukuru sana mchungaji, nalifahamu hilo, lakini kuna swala jingine ambalo nahitaji ushauri wa kinabii wa nabii mkuu, na ndio maana ninaomba tu nisaidie niweze kuonana naye. Nitatumia dakika chache sana, akasema Zari. Sawa, twende unifuate, akasema yule mchungaji. Zari akamfuata, wakaingia katika ofisi ya nabii mkuu. Yule mchungaji akamwelekeza mmoja wa wahudumu wa ofisi ile ya nabii mkuu kwamba atakapotoka mtu anayehudumiwa na nabii basi aingie Zarina ambaye ana dharura. Zari akamshukuru yule mchungaji kwa msaada wake na akaendelea kusubiri. Baada ya dakika 10 mlango wa ofisi ya nabii mkuu Kasiano ukafunguliwa, akatoka mwanamama mmoja na mhudumu akamruhusu Zari kuingia. Mara tu alipoingia akamkuta nabii akiwa amefumba macho, ameinua mikono akiomba, alafu akafumbua macho na kuonekana kama kushtuka kidogo baada ya kuunganisha macho na Zari. Karibu mwana wa Mungu, akasema Kasiano. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu, akasema Zari. Amen. Karibu sana, akasema Kasiano kumuelekeza aketi. Nikusaidie nini? Nabii mkuu, nimekuja kwako, mimi naitwa Zari, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea. Mwandishi wa habari? Akauliza Kasiano. Ndio nabii. Nimekuja kukuona, kuna jambo dogo ambalo nataka kuzungumza na wewe, akasema Zari. Samahani sana Zari, ninawapenda waandishi wa habari, lakini huu ni muda wa kuhudumia watu wenye matatizo mbalimbali. Kuna watu wamefika hapa kuanzia saa 12 za asubuhi kwa ajili ya kuonana na mimi, niwaombee na kuwatatulia matatizo yao. Sina muda kwa ajili ya mahojiano kwa sasa hivi, akasema Kasiano akionekanika kutopendezwa kabisa na ujio ule wa Zari. Nisamee baba, naomba dakika 5 tu, kuna jambo moja hivi dogo ambalo nataka kuzungumza na wewe. Nini nataka kukuuliza? Ni kuhusiana na marehemu mchungaji Adam Watwila aliyekuwa akihudumu hapa. Akasema Zari, na sura ya Kasiano ikaonyesha mshtuko kidogo, alafu akakunja sura. Kuna nini kuhusu mchungaji Adam? Nimefahamishwa kwamba alikuwa amepata ajali wakati akielekea Morogoro akiwa na gari lako. Kwa taarifa tulizonazo na mke wake, akauliza Zari. Sikiliza Zari, safari ile mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemtuma kwenda Morogoro kwa shughuli za kanisa, ndio maana nilikuwa nimempa gari langu, akasema Kasiano. Unaweza ukanieleza ni shughuli gani hiyo ambayo ilimlazimu kuweza kuondoka kwa haraka? Na nikakwambia kwamba Adam aliondoka kwa haraka. Nani ambaye alikwambia kwamba safari hiyo ilikuwa ni ya ghafla? Akauliza Nabii Kasiano kwa ukali kidogo. Nimezungumza na mdogo wake ambaye ameniambia kwamba alipigiwa simu na kakake ambaye alikuwa ni mchungaji Adam, akamjulisha kwamba alikuwa amepata safari ya ghafla kwenda Morogoro. Kwa mujibu wa mdogo wake huyo, alimuuliza Adam anachokwenda kukifanya huko Morogoro, lakini hakumueleza, bali alimwambia kuna jambo zito sana ambalo Atumaliza akaporejea, kwa bahati mbaya hakurejea, akafariki njiani. Zari, unatoka chombo gani cha habari? Alimuonyesha kujitegemea. Akajibu Zari na Kasiano akashusha pumzi. Sikiliza Zari, achana na huyo mdogo wake Adam, hafahamu chochote kile. Mimi ndiye ambaye niliyemtuma Adam kwenda Morogoro, na haikuwa ni safari ya ghafla, bali ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa imepangwa na Adam alichelewa kuondoka hapa Dar es Salaam, na kutokana na kuwa katika huduma ndio maana alikuwa yupo katika mwendo mkali sana. Akasema Kasiano. Asante sana baba kwa ufafanuzi wa vipi kuhusu mtoto wake Zoe. Ndugu yangu, hebu naomba sasa unipishe niwahudumie watu wenye shida mbalimbali ambao wamekuwa wakinisubiria hapa toka alfajiri. Kama na maswali nitafuta wakati mwingine. Fuata taratibu zote zilizopo na maswali yako yote nitayajibu, ila kwa leo utanisamee, sihitaji maswali zaidi, akasema Kasiano. Baba, nashukuru kwa ushirikiano wako, akasema Zari. Nenda kwa amani, akasema Kasiano. Zari akatoka mle ofisini. Mara tu alipokuwa ametoka, Kasiano akamzuia akidai kwamba ana maombi maalum. Akafunga mlango na bila kupoteza muda akamtuma mhudumu wake amuite Joseph, mmoja wa walinzi wake ambaye alifika pale mara moja. Joseph, umeona mwanadada ambaye ametoka ofisini kwangu muda mfupi uliopita? Amevaa suruali ya jeans nyeupe. Follow her and find out who she is. Akasema Kasiano kwamba mfuate na ujue ni nani. Sawa mkuu, akajibu Joseph. Zari baada ya kutoka kuonana na Nabii Kasiano akaelekea maegesho alikokuwa amemwacha Matayo akimsubiri garini. Welcome back Zari. Ruby, tunaondoka hapa. Naamini kabisa kwamba umefuatilia mazungumzo ya Zari na Nabii Mkuu, si ndio? Matayo akamwambia Ruby. Ya, nimewapata vizuri Matayo. Kilichotuleta hapa ni kufahamu kuhusu safari ya ghafla ya mchungaji Adam Watula kuelekea Morogoro, japo Nabii Mkuu ametoa ushirikiano mdogo lakini hakijaribika kitu. Tumefahamu safari ya Adam ilikuwa ni ya kichungaji, ingawa bado nafsi yangu haijaridhika kabisa. Kituo kinachofuata hapa ni shuleni kwa Zoe. Akasema Matayo na Zarina akawasha gari wakaondoka pale kanisani. Oh, I say haikuwa rahisi kujifanya mwandishi wa habari. Yule nabii ana macho makali sana kiasi nilikuwa nimeanza hisia kuingiwa na hofu kwamba yawezekana anafahamu na mdanganye, kwani wa manabii wao wanakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza hata kutazama hadi ndani ya mtu. Akasema Zari na Matayo akatoa kicheko kidogo. Manabii wa kule walikuwa ni akina Musa. Hawa siku hizi hawa. Tuachane nao tujielekeze katika kazi yetu bwana, akasema Matayo. Wakati nabii mkuu Kasiano akiendelea kuwasikiliza na kuwahudumia watu wenye matatizo mbalimbali waliofika ofisini kwake kuhudumiwa, ukaingia ujumbe katika simu yake ukitoka kwa Joseph Mkizi. Mkuu, IGP amekiri kwamba agizo la Matayo Mulumbi kuhamishwa litoka kwa rais. Kasiano akafumba macho akatafakari kwa muda, alafu akakumbuka kuna mtu ambaye alikuwa anamsikiliza, akamwomba samani kwamba anatakiwa kwenda sehemu fulani, kuna mgonjwa mahututi anatakiwa kwenda kumwombea. Akavaa koti lake na kutoka, akaomba radhi watu ambao walikuwa wakimsubiri, akiwataka waje siku inayofuata. Moja kwa moja akaelekea katika gari lake la kifahari aina ya Rimoisan lililokuwa lisilopenya risasi. Akafunguliwa mlango na walinzi wake akaingia, kisha msafara wake ukatoka pale kanisani. Mara nyingi msafara wake huwaga na magari kuanzia 6 ya walinzi wake. Tunaelekea nyumbani. Akatoa maelekezo, alafu akazitafuta namba za simu za mke wake akampigia na kumtaka arejee nyumbani, kuna dharura. Baada ya kuwasiliana na Lita akatafuta namba fulani hivi na kuziangalia, akavuta pumzi. Alionekana kama vile anasita kuzipiga, lakini mwishowe akaamua kuzipiga na simu ikaita. Kasiano, ikasema sauti ya mwanamke wa makamo upande wa pili. Mama Bella, shikamoo. Marhaba. Naendelea vyema mama, akajibu Kasiano na ukimya mfupi ukapita. Unasemaje Kasiano? Mama, nahitaji kukuona. Lini? Leo hii, yani kuna swala ambalo nahitaji sana msaada wako. Kuna tatizo gani Kasiano? Kuna jambo limevuka uwezo wangu, nahitaji msaada, akasema Kasiano. Zikapita sekunde kadhaa, kisha yule mwanamke akasema, uko wapi? Naelekea nyumbani kwangu. Sawa, nakuja hapo baada ya saa 1, akasema yule mwanamama na kukata simu. Kasiano akashusha pumzi. Matayo na Zali waliwasili katika shule ya kimataifa alikosoma Zoe. Zali akashuka na kwenda kujiandikisha katika kitabu cha wageni. Baada ya kujiandikisha akarejea garini, wakafunguliwa geti na kuruhusiwa kuingia ndani. Joseph, mmoja wa walinzi wa Kasiano ambaye alikuwa anawafuatilia kina Matayo, aliegesha gari umbali wa mita kadhaa kutoka pale shuleni. Alafu akampigia simu Nabii Kasiano. Joseph, nipe taarifa. Mkuu, nimemfuatilia yule mwanamke, hakuwa peke yake, kuna mtu alikuwa anamsubiri katika gari. Dereva wake? Hapana, sio dereva, kwa sababu anayeendesha gari ni yule mwanamke. Taarifa gani unataka kunipa? Kasiano akauliza. Wale jamaa wamekuja hapa katika shule alikosoma Zoe. Wamekwenda shuleni? Ndio mkuu. Ukapita ukimya, alafu Kasiano akasema, asante John, endelea kuwafuatilia na unijulishe pindi watakapokuwa wametoka. Akasema Kasiano na kukata simu, alafu akampigia John Mkizi. John, Kuna kazi ya haraka sana hapa nataka ifanyike. Kuna mwanamke mmoja alifika ofisini kwangu akajitambulisha kwamba ni mwandishi wa habari anatafuta taarifa za mchungaji Adam. Nimemtuma Joseph amfuatilie na amenitaarifu kwamba huyo mwanamke akiwa na mwenzake wamekwenda katika shule alikosoma Zoe. Naamini kwamba wanakwenda kutafuta taarifa zake. Nataka uwasiliane na Joseph haraka sana ambaye yuko karibu na hiyo shule na muwateke hao jamaa mara tu watakapokuwa wametoka katika geti la shule na kuwapeleka black site. Mwahoji tuwafahamu ni akina nani na nini ambacho wanachokitafuta. Nina wasiwasi sana hao jamaa watakuwa wanaweza kuwa na mahusiano na Matayo Murumbi. Naomba jambo hili lifanyike kwa haraka sana, akasema Kasiano. Sawa mkuu, tunalitekeleza hilo kwa haraka sana, akasema John. Matayo na Zalina walikaribishwa katika ofisi ya mkuu wa shule. Karibuni sana, niwasaidie nini? Akauliza mwalimu mkuu wa shule ile ya kimataifa ya wasichana. Mwalimu, sisi ni waandishi wa habari, tumekuja hapa kutafuta taarifa za mwanafunzi aliyewahi kusoma hapa, anaitwa Zoe Adam Watwila. Zoe Adam Watwila? Akasema mwalimu. Ndio. Akajibu Matayo, na mwalimu yule akainua mkono wake wa simu akampigia katibu wake Muktasi akamtaka amsaidie kutafuta taarifa za Zoe. Wakati katibu wangu Muktasi akiwa anatafuta taarifa hizo, mnaweza kunieleza ni taarifa ipi hasa ambayo mnaitafuta? Mwanafunzi huyo kwa sasa hivi amekwisha fariki dunia, lakini mazingira ya kifo chake yana utata na ndio maana tunataka kupata taarifa zake za shuleni, kwani taarifa zinaonyesha kwamba matatizo yake yalikuwa yameanzia hapa shuleni. Akasema Matayo, na mwalimu yule mwanamama akainuka akafungua kabati na kutoa faili. Hii ndio faili yenye kumbukumbu za wanafunzi wote wa shule waliofariki dunia tangu shule ilipoanzishwa. Akalifungua faili lile na kuanza kulitafuta jina la Zoe, lakini hakulipata. Umesema anaitwa Zoe Adam Watwila? Akauliza. Ndio mama. Hakuna taarifa zake zote humu, akasema mwalimu mkuu na kuwatazama kina Matayo kwa mshangao kweli kweli. Hakuna taarifa zake? Matayo naye akauliza kwa mshangao. Ndio, hakuna. Humu ndimo zinamokaa kumbukumbu za wanafunzi wote waliofariki dunia tangu shule imeanzishwa, na kuna wanafunzi 6 tu waliofariki dunia, na katika hao hakuna jina la Zoe Adam Watwila. Akasema mwalimu mkuu, na mara akaingia katibu muktasi wake na kumjulisha kwamba hakuna taarifa zote za kumhusu Zoe katika kumbukumbu za shule. Are you sure? Mwalimu mkuu akauliza. Ndio, nimeangalia zaidi ya mara moja na sijapata taarifa za mwanafunzi huyo, akasema yule katibu muktasi. Check again, akimaanisha kwamba angalia tena, akasema Matayo. Mna hakika mwanafunzi huyo amesoma hapa? Ndio mama, amesoma hapa na alikuwa anafadhiliwa na kanisa la Injili ya Wokovu. Kama amesoma hapa, kwa nini basi jina lake halipo katika orodha ya wanafunzi waliowahi kusoma hapa? Akauliza mwalimu mkuu. Hapo sasa hata sisi wenyewe tunashangaa. Zali akasema, je, alifariki akiwa kidato cha ngapi? Akauliza katibu muktasi. Alifariki akiwa kidato cha tatu. Kama alifariki akiwa kidato cha tatu, basi lazima tu kidato cha pili alikuwa amefanya mtihani wa taifa na lazima jina lake litakuwepo. Ngoja nitizame katika kumbukumbu za matokeo ya kidato cha pili. Akasema katibu muktasi na kurejea ofisini kwake. Inashangaza kwa taarifa za huyo mwanafunzi kutoonekana katika kumbukumbu za shule. Mimi nina miezi 5 tu hapa shuleni na nyuma yangu wamepita walimu wakuu kadhaa, na ndio maana nashangaa kwa nini taarifa za huyo mwanafunzi zikaondolewa katika kumbukumbu za shule. Akanyamaza mkuu wa shule baada ya katibu muktasi wake kuingia ofisini. Madam, katika kumbukumbu za shule za kidato cha pili kuna mwaka mmoja kumbukumbu zake hazipo. What is going on here? Akauliza mwalimu mkuu kwamba kinaendelea kitu gani hapa. Kutoweka kwa kumbukumbu za Zoe kulimshangaza sana. Jamani, mna uhakika mwanafunzi alisoma hii shule? Ndio madam. Uhakika zaidi unaweza ukapiga simu katika kanisa la Injili ya Wokovu ambao ndo alikuwa ni wafadhili wake kauliza. Akasema Matayo, na mwalimu mkuu akamtaka katibu muktasi wake amtafutie namba za simu za kanisa la Wokovu, na kwa haraka akaingia mtandaoni akatafuta mawasiliano na kanisa hilo na kumpa mwalimu mkuu, akawapigia na akathibitishwa kwamba kweli Zoe Adam Watwila alikuwa anafadhiliwa na kanisa hilo. Wanakiri ni kweli kwamba alikuwa anasoma hapa. Sasa kwa nini taarifa zake zote hazipo? Hata kama mwanafunzi akifariki lazima kuwepo na kumbukumbu, lakini kwa huyo hapa hakuna kumbukumbu zozote. Madam, nina wazo. Kwa nini usiwasiliane na watu wa baraza la mtihani? Naamini kabisa lazima wana kumbukumbu na wakaweza kutusaidia kujua kama Zoe alikuwa amefanya mtihani wa taifa. Hilo ni wazo zuri, tena ninao marafiki zangu kule. Akasema mwalimu mkuu na kuinua simu yake akapiga baraza la mitihani na kuzungumza na mmoja kati ya marafiki zake anayefanya kazi hapo, akamtaka msaidie kutafuta taarifa za Zoe. Baada ya dakika chache akajibiwa kwamba hakuna taarifa zote za Zoe katika kumbukumbu za baraza la mitihani. Mwalimu mkuu akazidi kuchoka. Kuna nini hapa kinaendelea jamani? Haya mbona ni mauzauza? Taarifa za huyu mwanafunzi zimeyeukia wapi? Mwalimu, huyu mwanafunzi ana jina jingine pia, anaitwa Naomi Bambi. Naomi Bambi? Akauliza katibu muktasi. Ndio. Matayo akajibu. Unamfahamu? Mwalimu mkuu akauliza. Kuna siku niliwahi kusikia walimu wakiwa wanazungumza na kulitaja jina hilo, lakini sikutilia maanani sana. Nadhani ukiwauliza walimu waliokuwepo hapa shuleni kwa muda mrefu kuna kitu ambacho utakuwa nakifahamu kuhusiana na huyo mwanafunzi.
Akasema katibu Muktasi. Mwalimu mkuu akainuka na kuwaomba radhi akina Mathayo wamsubiri, akaelekea katika ofisi ya walimu. Hawa watu ni hatari sana. Wanafahamu wanachokifanya na wanahakikisha kwamba hawafanyi makosa. Wamehakikisha kwamba wameziondoa taarifa zote za Zoe au Naomi kila mahali. Akasema Zari. Ruby, tuko hapa shuleni lakini tumegonga mwamba. Hakuna taarifa zote za Naomi Mambi. Mathayo akamjulisha Ruby. Da, akasema Ruby, lakini bado nina imani tuna. Akasema Mathayo na kunyamaza. Baada ya mlango kufunguliwa na mwalimu mkuu akarejea akiwa ameongozana na mwanamama mwingine mwembamba mrefu. Huyu ni mlezi wa wanafunzi hapa shuleni na amekuwa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu, na nilipouliza kama kuna yote anayemfahamu Zoe au Naomi, akasimama na kudai kwamba anamfahamu. Madam, hawa ni waandishi wa habari ambao wanatafuta taarifa za Zoe Adam Watwila, lakini kwa bahati mbaya hakuna taarifa yake hata moja katika kumbukumbu za shule. Unaweza kutuelezea vile ambavyo unavyomfahamu huyo Zoe? Akauliza mwalimu mkuu. Inashangaza sana kwa taarifa zake kuyeyuka, lakini nitawaeleza ukweli. Zoe toka alipoanza kidato cha kwanza alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa akiishi maisha ya juu sana kuliko wengine wote hapa shuleni. Aliishi kama mtoto wa malkia. Akasema mwalimu yule na kuelezea kwa akina Mathayo historia nzima ya Zoe na namna alivyokuwa akiishi kifahari pale shuleni. Mwalimu mkuu alibaki mdomo wazi, kwani kwake ilikuwa ni kama vile hadithi. Aliletwa mwalimu mkuu mpya na hapo ndipo mambo yalipobadilika. Yeye hakuwa tayari kupokea fedha hizo kutoka kwa huyo mtu asiyejulikana. Na akamuita baba yake hapa shuleni, na mimi ndiye ambaye niliyemueleza baba yake kila kitu kuhusiana na mwanae. Nilitumwa nikamuite Naomi lakini sikumpata kwani alikuwa amekwisha toweka na huo ndo ukawa ni mwisho wake wa kuonekanika hapa shuleni. Jioni ya siku tukasikia baba yake alikuwa amefariki dunia, na siku chache baadaye tukapata taarifa kwamba Naomi ameokotwa kituo cha mabasi hajielewi, akapelekwa hospitali na huko ndiko alijirusha gorofani akafariki dunia. Akasema mwalimu mlezi wa wanafunzi, na ofisi ikawa kimya. Baada ya muda mwalimu mkuu akasema, nimekuwa katika hii kazi kwa zaidi ya miaka 30 na sijawahi kabisa kukutana na kisa cha namna hii. Akasema mwalimu mkuu. Huyo mwalimu mkuu ambaye alikuwa amekataa kuchukua fedha na kumuita mzazi wa Naomi anaishi wapi? Zala kauliza. Amekwisha fariki dunia. Da, hili jambo mbona linaogopesha hata mimi, akasema mwalimu mkuu. Mwalimu, wewe umekuwa ni mlezi wa wanafunzi na unawafahamu vizuri. Unaweza ukakumbuka nani ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa Naomi hapa shuleni? Mataka uliza. Naomi alikuwa ni rafiki wa kila mwanafunzi hapa shuleni, lakini kuna watatu ambao walikuwa wanakaa chumba kimoja, na katika hao watatu alikuwepo mmoja ambaye alikuwepo karibu naye zaidi. Hata darasani walikuwa wanakaa kwa kufuatana. Mwanafunzi huyo anaitwa Salome Mwilo, mtoto wa gavana wa Benki Kuu, na alihamishwa shule baada tu ya Naomi kufariki. Wakati Mathayo na Zari wakiwa hapo katika ofisi ya mkuu wa shule, zikatokea pikipiki mbili, kila moja ikiwa na watu wawili, wakaenda kuegesha katika mojawapo ya vibanda vya kuuzia vinywaji baridi vilivyokuwa vipo katika upande wa pili wa barabara. Wakaagiza maji ya kunywa. Hakuna mtu yeyote ambaye alitegemea kama eneo lile muda mfupi ujao lingegeuka kuwa ni uwanja wa vita. Mathayo na Zari baada ya kulizika na kile ambacho alikuwa amekipata, wakamuaga mkuu wa shule na kutoka wakaelekea katika maegesho walikoacha magari lao. Mambo yanazidi kuwa mambo. Hii taarifa tuliyoipata hapa shuleni ni nzito sana, na kwa mbali picha inaanza kujitengeneza yenyewe. Ili swala la Zoe ni kubwa zaidi tunavyodhani sisi, akawaza Mathayo. Ruby, tumalize hapa tunaondoka. Tafuta taarifa za Salome Mwilo ambaye tumeelezwa kwamba alikuwa ni rafiki wa karibu wa Naomi. Kuna mambo ambayo atakuwa akiyafahamu kuhusu Naomi ambayo yanaweza kutusaidia katika uchunguzi wetu, akasema Mathayo. Sawa Mathayo, I'm on it. Akajibu Ruby kwamba ameanza kufanyia kazi hilo swala. Eagle team, we are leaving. Zari akawaambia wa timu Tai kwamba wanaondoka kujulisha makomando wa SNSA, akawasha gari na kuelekea getini. Baada ya kufika getini, Zari akashuka kwa ajili ya kwenda kusaini kitabu cha wageni. Wakati huo geti likafunguliwa na kuwa wazi kwa ajili ya akina Mathayo kuweza kutoka. Katika kibanda cha kuuza vinywaji baridi, jamaa wawili kati ya wale wanne walikuwa wamefika na pikipiki. Walipoona geti limefunguliwa na Zari akisaini kitabu ili watoke, haraka haraka wakaacha vinywaji vyao na kubeba mabegi yao, wakavuka barabara wakielekea getini. Zari alimaliza kusaini kitabu cha wageni na kugeuka kwa ajili ya kuweza kurejea katika gari lao. Mara wale jamaa wawili kila mmoja akachoma bunduki ndogo kutoka katika begi na kuanza kumimina risasi juu. Walinzi walipatwa na mshtuko mkubwa, kila mmoja akalala chini. Mathayo alikuwa yupo garini, aliwaona wale jamaa wakiwa wanakimbia kuelekea getini huku wakipiga risasi juu. Mlango wa upande wa dereva ulikuwa wazi kama mshale. Mathayo akaruka nje. Zari, get down, akasema na kumfuata Zari, akamshika mkono na kumvuta nyuma ya gari, na wakati wale jamaa walikwisha fika getini. They are coming for us, let's surprise them. Akaonyesha kwamba anakuja kwa timu tuwashangaze kidogo, akasema Mathayo, na kwa kasi ya ajabu akatoka nyuma ya gari na kuachia risasi kutoka katika baso lake, akamlenga jamaa mmoja katikati ya paji la uso.
Akaanguka chini. Mwenzake aliruka katika maua huku risasi zikimkosakosa. Mara ghafla likatokea gari ambalo lilifunga breki ya ghafla na mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni Joseph na alikuwa tayari katika usukani ili mara tu mateka watakapoingizwa garini aweze kuliondoa mara moja. Jamaa wale wawili waliobaki katika vibanda vya maji baridi nao wakakimbia wakielekea getini huku wakipiga risasi juu, na mara jamaa ambaye alikuwa amejificha katika maua akajitokeza na kuungana nao kuvurumisha risasi katika gari la akina Matayo waliokuwa wamejificha nyuma ya gari. Eagle Team, tumevamiwa, tunahitaji msaada wa haraka sana. Zali akawajulisha makomando wa SNSA. Wale jamaa waliendelea kusogea zaidi katika gari la akina Matayo huku wakitawanya risasi ili kumzuia Matayo asiweze kutumia bastola yake. Matayo akataka kujaribu kujitokeza ili aweze kukabiliana nao, lakini risasi zilizokuwa zinaendelea kuvurumishwa kama mvua zikamzuia. Mara ghafla makomando wa SNSA wakafika wakiwa na gari lao ambalo lisilopenya risasi wakiwa na bunduki nzito. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla ambacho Joseph na wenzake hawakuwa wamekitarajia. Makomando walianza kuvurumisha risasi kwa wale jamaa. Joseph akaliondoa gari kwa kasi, lakini risasi kutoka katika bunduki nzito aina HK 416 kutoka kwa mmoja kati ya makomando ilipasua kioo na kutua kichwani kwake. Gari likayumba na kwenda kugonga ukuta. Joseph akaangukia usukani. Mivumo ya risasi kuelekea upande walikokuwepo akina Matayo ikakoma baada ya makomando kuwasili. Matayo akamwona mmoja kati ya wale wavamizi akiwa amejibanza katika kona ya gate. Hakumkawiza, akamtandika risasi kadhaa na kumaliza eneo likawa liko kimya. Matayo, are we safe? Akauliza Zari kwamba tuko salama. Akamuuliza Matayo, we are safe. Backup team is here. Akamaanisha kwamba tuko sawa, tuko salama. Timu ya ziada imeshafika hapa, akasema Matayo na kumshika mkono Zari, wakatoka nyuma ya lile gari. Madam you are safe now, akasema mmoja kati ya wale makomando. Imekuwaje mkashindwa kungamua kama kuna watu ambao wanatufuatilia? Akauliza Zari. Zari, mambo hayo ni baadaye. Kwa sasa hivi tunatakiwa tuondoke haraka sana kabla wananchi na polisi hawajafika eneo hili. Wapekweni hao jamaa wote, chukueni kila walichonacho, tutakwenda kufanyia uchunguzi huko mbele kuweza kuwafahamu ni kina nani. Matayo akatoa maelekezo akaelekea katika gari la Joseph, akafungua mlango na kumpekua, akamkuta na simu akaichukua, alafu akachukua mkasi mdogo maalum kwa ajili ya kukatia vitu, akata kidole gumba akakifunga katika kitambaa, akarejea katika gari lao ambalo halikuwa na tundu hata moja la risasi licha ya kumiminiwa risasi nyingi sana, kwani ni gari lisilopenya risasi. Zali akawasha gari wakaondoka kwa kasi huku akiacha taharuki kubwa ikiwa imetanda eneo lile. Darling, kuna tatizo gani? Uliponipigia simu na kunitaka nirejee nyumbani nimeshtuka na kujiuliza maswali mengi sana, kuna nini? Rita, mke wa Nabii Kasiano, akamuuliza mume wake baada tu ya kuwasili nyumbani na kumkuta mumewe tayari alikuwa amekwisharejea. Sasa niliita kwa kushtua, lakini nimelazimika kuweza kuita, kuna jambo la muhimu sana, akasema Kasiano na kunyamaza. Akamtazama mke wake. Nabii Kasiano, kuna tatizo gani? Imethibitika kwamba rais ndiye ambaye alikuwa ametoa maelekezo kwamba Mateo Mulumbi ahamishwe, akasema Kasiano. Oh my God, Rita akasema kwa mshangao sana. Nadhani kwamba tayari umekwisha pata picha tunakoelekea. Ni wazi kabisa huu ulikuwa ni mpango ambao ulikuwa umetengenezwa ndani ya serikali kumtorosha Mateo Mulumbi, na hakika kabisa rais anafahamu mahala alipo. Hata hivyo tunahitaji kuweza kupata uhakika zaidi, na ndio maana nimemuita hapa Mama Bella ili kuweza kuzungumza naye jambo hili. Bella anakuja? Ndio anakuja. Nimelazimika kuweza kumuita hapa kutokana na swala hili kuvuka mpaka. Kwa hapa nilipofikia hatuna namna zaidi ya kuweza kumuhusisha Mama Bella, akasema Kasiano. Ngoja basi nifanye maandalizi haraka haraka, akasema Rita na kuwaita watumishi wa ndani, akawapa maelekezo na maandalizi yakawa yameanza mara moja. Wakati maandalizi yakiendelea, Kasiano akampigia simu Joseph ili kufahamu kama zoezi la kumteka mwanamke yule aliyekwenda kumhoji kuhusu Adam limekamilika, lakini simu ya Joseph haikupatikana, hivyo akalazimika kumpigia simu John Mkizi na kumuuliza kama zoezi limefanikiwa. Mkuu, nimetuma vijana wanne wakiwa na pikipiki na tayari wamekwisha fika eneo la tukio wakimsubiri mwanamke huyo atoke, kwani hadi na wasiliana nao bado alikuwa yuko ndani. Hebu wasiliana nao tena ujue amefikia wapi, akaeleza Kasiano. Nahitaji sana kumfahamu yule mwanamke ni nani. Hawezi kabisa kaibuka tu na kuanza kutafuta taarifa za Adam na mwanae kwa wakati huu, lazima tu atakuwa na mahusiano na Mateo Mulumbi, kwani ndiye ambaye alikuwa yupo katika harakati za kulichunguza jambo hili. Wasisitize kwamba jambo hili ni muhimu mno na sihitaji kosa lolote lifanyike. Nataka mpaka jioni ya leo niwe tayari na taarifa za kutosha kuhusiana na yule mwanamke, sawa? Umenielewa John? Nimekuelewa mkuu. Good, keep me posted, akasema Kasiano na kukata simu akalegeza tai yake.
Leo ni siku ngumu sana. I need something strong. Akawaza kwamba anahitaji kitu kigumu, yani kigumu cha kunywa. Akawaza na kuelekea katika kabati anakohifadhi chupa za mvinyo. Akachagua mvinyo mkali. Kumbuka ni nabii mkuu tena, anatafuta pombe kali. Akamimina katika glasi na kugumia wote na kufumba macho. Da, akasema, kisha akaelekea chumbani kwake. Vita na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitakuwa vita rahisi. Yeye ni mkuu wa nchi na ana nguvu kubwa kuliko sisi wote na anao uwezo wa kufanya lolote lile. Lakini kama kweli ameshiriki katika swala hili la kumtorosha Matayo Murumbi, basi lazima atakuwa anafahamu kila kitu kinachoendelea. Hivyo lazima tupambane naye tu kwa namna yoyote ile. Haitakuwa vita rahisi, it is a victory or death, yani kwamba ni ushindi au kifo. Akawaza Kasiano na kuvuta pumzi ndefu. Bahati nzuri kwa upande wetu tumetengeneza mtandao mpana sana hadi ndani ya serikali, na kubwa ambalo najivunia ni kwamba kiongozi wetu mkuu ni Mama Bella, mke wa rais. Huyu ndiye atakayeongoza mapambano dhidi ya mume wake, na ndio maana ninasema kwamba haitakuwa vita nyepesi, kwani rais akilijua hili sote tutaangamia. We need to be very careful. Akamaanisha kwamba inabidi tuwe makini sana, akawaza Kasiano. Alichukua simu na kumpigia David Chamwino. David, mambo yanakwendaje kwa upande wako? Au mambo yanaenda vizuri? Maandalizi yanaendelea na kesho Dr. Fabian atafikishwa mahakamani. Good. Nataka kufahamisha vile vile kwamba Yeremia amekiri kwamba alikuwa ametumwa na rais kuweza kumhamisha Matayo Murumbi, na hii hapa inaonyesha kwamba upo mpango wa siri ulioandaliwa wa kumtorosha Matayo Murumbi. Nashughulikia hilo kwa sasa hivi ili kutafuta uhakika wa jambo hili, na baada ya hapo ndipo tutakapojua tufanye nini. Lakini haitakuwa vita rahisi kama kweli rais atakuwa amehusika katika mpango ule wa kumtorosha Matayo Murumbi. Akasema Kasiano. Usihofu Kasiano, kila kitu kitakwenda vizuri, akasema David. Sawa David, endelea na mipango yako, tutawasiliana jioni, akasema Kasiano na kukata simu. Gari mbili zikitanguliwa na gari la polisi ziliwasili katika makazi ya Nabii Mkuu Kasiano. Ulikuwa ni msafara mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bella Mayunguru au jina maarufu Mama Bella. Mama Bella licha ya kutoka katika familia ya kitajiri, lakini alijulikana zaidi kwa utajiri mkubwa aliokuwa nao yeye binafsi. Anatajwa kumiliki mashamba makubwa, viwanda, migodi na madini, na yuko katika maandalizi ya kuanzisha shirika lake la ndege litakalokuwa linajulikana kama Bella Air. Ni mwanamke ambaye jina lake liko vinywani mwa watu kila siku. Amekuwa ni mtu ambaye anajitolea sana katika mambo mbalimbali ya kijamii, kama vile kusaidia vikundi mbalimbali vya kina mama na vijana, wazee, wanafunzi, walemavu. Ni mwanamama ambaye hupenda kujichanganya na watu kila lika. Bella anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wanawake wenye nguvu kubwa na ushawishi, na inadaiwa ushawishi huo aliokuwa nao katika jamii ulimsaidia sana mume wake Festus kushinda uchaguzi na kuwa rais wa Tanzania. Pamoja na mafanikio hayo makubwa alionayo, lakini siri kubwa ambayo watu wengi hawafahamu ni kwamba Bella na mume wake Rais Festus Mayunguru wana mgogoro mkubwa sana, licha ya mara kwa mara kuonekana wako pamoja. Nabii Kasiano na mke wake Rita walimpokea mgeni wao na kumkaribisha ndani katika sebule maalum. Mama, karibu sana, akasema Rita akiwa amepiga goti moja akimkaribisha Mama Bella kinywaji. Asante sana Rita, ndio maana hujisikia furaha sana ni japo hapa kwenu ni mwakarimu mno, akasema Bella na kunywa funda moja. Kasiano, shughuli zako zinakwendaje? Kanisa linakuwa? Ndio mama, kanisa linakuwa kwa kasi kubwa sana na idadi ya waumini inaendelea kuongezeka, akasema Kasiano. Hizo ni habari nzuri sana, akasema Bella na kunywa kinywaji. Hata hivyo kuna ulazima wa kwenda kuongeza nguvu zaidi. Kwa sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana. Ameibuka makanisa mengi na waumini wanachanganyikiwa hata hawajui waende wapi. Nakubali mama, kuna ushindani, lakini ninachoshukuru ni kwamba kwetu waumini wamekuwa ni wakiongezeka sana. Bado haitoshi. Kanisa linatakiwa liwe kubwa zaidi. Linatakiwa liwe ni namba moja na kupata waumini wengi zaidi, si hapa tu Dar es Salaam bali pia hata mikoani. Na njia pekee ya kuweza kuwafanya waliopo waendelee kudumu na kuwavuta wengine zaidi ni kwa kuongeza miujiza na kufanya mambo makubwa zaidi ambayo wengine hawayawezi. Hii miujiza ya kuponya walemavu imekwisha zoeleka sana. Wewe unapaswa kufanya makubwa zaidi ya hayo. Na ndio maana nataka uende tena kozi, na ukirudi basi uweze kufanya mambo makubwa sana. Kanisa hili ni mwamvuli mkubwa sana ambao unatukinga sisi sote, akasema Bella. Hakuna tatizo katika hilo mama, neno lako ni amri. Ni amri kwangu na siwezi kabisa kusema hapana, akasema Kasiano. Good. Maandalizi yataanza na pale mambo yakiwa vizuri utajulishwa. Sawa mama. Haya Kasiano, nimekuja kusikiliza tatizo lako. Je, ni tatizo la kibiashara au la kanisa? Akauliza Bella. Ni tatizo la kibiashara mama. Sawa, hebu nieleze. Mama, ili kukuza soko letu la ndani, niliona kwamba ni vyema kuanza kuwekeza kwa wanafunzi wa chini Na wakati. Akaanza Kasiano na Bella akamkatisha. Kasiano, nilikukataza mambo hayo kwa hapa Tanzania. Ndio mama, lakini kuna jambo ambalo nilifanya ambalo sikujua kama huko mbele linaweza kuwa na madhara makubwa sana. Ulifanya nini? Akauliza Bella na Kasiano akavuta pumzi ndefu. Nilianza utaratibu wa kuweza kuwaingiza katika mtandao na kuwafundisha kazi mabinti wa umri wa kati na hasa wanafunzi, ili wakiwa katika umri mdogo basi wanogewe na fedha na pale watakapokuwa wamemaliza masomo wajikite zaidi katika biashara. Kuwatumia wanafunzi hawa ni wazo zuri sana, kwani wanaweza wakapita kiurahisi sehemu mbalimbali wakiwa wamebeba mzigo mkubwa. Nilianza kwanza na msichana mmoja anaitwa Zoe Adam wa Twitter au Naomi Bambi. Huyu binti nilikuwa nimeanza kwa kusafiri naye safari kadhaa nje ya nchi, na alafu nikaanza kumsafirisha peke yake ili kumpa uzoefu, na baadaye nikaanza kumpa kiasi kidogo cha mzigo na akaufikisha sehemu husika, na tayari nilikuwa nimekwisha mkutanisha na watu mbalimbali na mbinu mbalimbali za alikuwa anazifahamu. Kwa ujumla naweza kusema kwamba nilimuandaa vyema kabisa yule binti, ila ilitokea bahati mbaya tu babake akapata taarifa kuhusu maisha ya mwanae. Babake ni mmoja kati ya wachungaji wangu, na ili kuweza kulimaliza swala lile lisiende mbali zaidi nikalazimika kuweza kuwaondoa Adam na mke wake, na mwisho nikawa nimemuondoa yule binti. Sikuwa na namna nyingine, na hapo ndipo matatizo yalipokuwa yameanzia. Kuna watu walikuwa wameanza kumchunguza yule binti, lakini nikawa nimefanikiwa kuweza kuwaondoa wote na mambo yakawa yako shwari kabisa hadi hivi majuzi tu hapa aliporejea nchini mtu mmoja anaitwa Matayo Murumbi. Matayo Murumbi huyu ambaye amekamatwa kwa mauaji na jana akatoroshwa? Ndio huyo huyo. Ameleta tatizo gani tena kwako huyu jamaa? Akauliza Bella. Kuna rafiki yake anaitwa Gosugosu ambaye tulimtengenezea kesi ya mauaji na amefungwa gerezani Arusha. Matayo aliporejea alianza kuchunguza nani ambaye alikuwa amemtengenezea kesi ya mauaji rafiki yake, na hapo ndipo mvurugano ulipoanzia. Amenusurika kifo mara kadhaa hadi tulipotengeneza tukio lile la kuweza kukamatwa na polisi. Kwa tukio lile namna ilivyotengeneza, tuliamini kabisa kwamba ulikuwa ni mwisho wa Matayo Murumbi, lakini kwa bahati mbaya jana akatoroshwa na mpaka sasa hivi hatufahamu mahali alipo. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Mama, nimekuita hapa kuomba msaada wako, kwani tunaamini Rais Festus ameshiriki katika mpango huo wa kumtorosha Matayo Murumbi, au kama hajashiriki basi kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na jambo hilo. Akasema Kasiano, na ukimya ukatanda mle ndani. Kweli ni tatizo hili, akasema Bella kwa sauti ndogo, akanywa kinywaji kidogo alafu zikapita sekunde chache akasema, Kasiano, una uhakika kama kweli Festus ameshiriki katika mpango wa kumtorosha Matayo Murumbi? Sina uhakika bado, lakini kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la polisi Yeremia Mwaipopo, ni Rais Festus aliyempa maelekezo kama Matayo Murumbi ahamishwe kutoka kituo cha polisi apelekwe katika gereza la Uwango. Na kwa namna mchezo ulivyokuwa umechezwa, utaona kabisa kwamba watekaji walikuwa na taarifa zote kuhusiana na kuhamishwa kwa Matayo. Tunalazimika kuweza kuamini kwamba hiki ni kitu ambacho kimepangwa ndani ya serikali, akasema Matayo. Kama ni kweli Festus alikuwa ameshiriki katika mpango huo, basi lazima atakuwa amefahamu kuwa zile tuhuma anazokabiliwa nazo Matayo Murumbi si za kweli na wanashirikiana kufanya uchunguzi ili, na hii hapa inakuwa ni mbaya sana kwa upande wetu, akasema Bella. Matayo tayari amekwisha kuanza uchunguzi na ndio maana tumekuwa tukichukua kila hatua kuweza kumdhibiti, lakini kila pale tunapokuwa tunamnasa, tunapokuwa tunatega ndoano yetu, amekuwa akichomoka. What do you want me to do? Akimaanisha kwamba unataka nifanye mimi nini? Akauliza Bella. Kwanza kabisa tunahitaji kuwa na uhakika kwamba kweli rais ameshiriki katika jambo hili, na mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia katika hilo na kutupa uhakika ni wewe hapo mama, akasema Kasiano. Da, hapo kuna ugumu kidogo. Ngoja niwapeni siri ambayo hamuifahamu. Mimi na rais kwa sasa hivi hatuna maelewano mazuri. Tuna mgogoro mkubwa sana wa ndani, japo tukiwa tuko nje tunaonekana ni watu wenye furaha, lakini ukweli ni kwamba tunaigiza tu. Na kumuuliza jambo kama hilo itakuwa ni ngumu sana. Hata hivyo nitatafuta namna ya kuweza kufanya kupata ukweli. Kama Yeremia amekiri kwamba alikuwa ametumwa na Festus, nitaanzia kwake. Yule ni rafiki yangu na mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemtaka Festus aweze kumteua kuwa mkuu wa polisi. Mimi na Yeremia tumesoma darasa moja shule ya sekondari, hivyo ni marafiki wakubwa sana na hawezi kabisa kunificha kitu chochote kile. Atanieleza tu kwa ukweli wote kama kulikuwa kuna mpango wote ule wa ndani wa kuweza kumtorosha Matayo Murumbi. Baada ya kupata uhakika huo ndipo tutajua nini cha kuweza kufanya, akasema Bella. Mama, nakushukuru sana kwa hilo. Huyu Matayo Murumbi amekuwa ni tishio kubwa sana kwetu. Tunatakiwa haraka sana tuweze kufahamu mahali alipo. Tukimpata tu huyu mtu, basi tutakuwa tunakuwa na amani sana, akasema Kasiano. Mimi nitafanya kila liwezekanalo kuweza kuhakikisha kwamba tunaupata ukweli wa jambo hili. Nataka pia kufahamu kuhusu Rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo ana mahusiano gani na Matayo Murumbi? Nimesikia kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi. Matayo na mke wa Dr. Fabian ni marafiki wakubwa sana, hivyo watatu hawa na baadaye wakamuongeza kamishina Licha ambao Mnenga.
Waliungana katika kufanya uchunguzi wa watu ambao walikuwa wamesababisha Gosogoso akafungwa gerezani. Dr. Fabian Chambao wasingeweza kuachwa kwani tayari walikuwa wanafahamu kuhusu sisi, na ndio maana nao pia wakawa wameingizwa katika swala hili, lakini tayari Chambao amefariki dunia na tunaowatafuta hivi sasa ni Matayo Mulumbi pamoja na mke wake Dr. Fabian. Umezungumza kuhusu Ruby mke wa Dr. Fabian na ambayo nimeanza kuiona. Nilielekezwa na watumishi wetu wa ndani kwamba watoto wa rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo walikuwepo pale Ikulu, lakini baadaye wakawa wameondolewa na sikutaka kuuliza wamepelekwa wapi. Baada ya maelekezo aliyonipa, na sasa hivi nimeanza kupata picha kwamba yawezekana kweli kabisa Festus ameshiriki katika mpango huu hapa wa kumtorosha Matayo. Festus na Dr. Fabian ni marafiki wakubwa sana, na kama Dr. Fabian alikuwa anashirikiana na Matayo kuweza kuwatafuta, basi lazima Festus naye pia atakuwa analifahamu jambo hili. Hivyo uhakika wa yeye kushiriki katika mpango huu wa kumtorosha Matayo Mulumbi ni mkubwa. Hata hivyo nitafanya uchunguzi wangu mimi mwenyewe kwanza ili niweze kupata uhakika, na baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Nipeni muda jioni ya leo nitakuwa nimeshapata jibu na tutawasiliana tujue kwamba nini tunafanya. Akasema Bella na kuchukua simu yake akampigia simu mkuu wa jeshi la polisi Yeremia Mwaipopo. Madam First Lady, akasema Yeremia, Yeremia, nahitaji kuonana na wewe mchana huu. Tunaweza kukutana ofisini kwangu tafadhali? Akauliza Bella. Mama Bella, nimebanwa sana. Yeremia please, it is very important. Ni muhimu sana. Naomba tuonane ofisini kwangu. Sawa Madam Bella, nakuja hapo. Akajibu Yeremia. Vijana wangu naomba niwaache ili nikaanze kufuatilia hili swala. Kama kuna kitu Yeremia anakifahamu basi atanieleza tu na mimi nitawajulisha, alafu tutaanzia hapo. Akasema Bella na kusimama. Kasiano na mkewe Elita wakamsindikiza hadi katika gari lake akaondoka. Baada ya Bella kuondoka, Kasiano akarejea ndani na kitu cha kwanza kabisa alichokifanya ni kumpigia simu John Mkizi kupata taarifa za kuhusiana na maelekezo aliyokuwa ameyatoa kuhusu kumteka mwanamke yule mwandishi wa habari aliyekuwa amemfuata ofisini kwake. John, hebu nipe taarifa, umekwisha wasiliana na Joseph? Akauliza Kasiano. Mkuu, kuna tatizo limetokea hapa. Nini kimetokea John? Simu za Joseph na wale vijana niliokuwa nimewatuma hazipatikani. Nimetuma watu wawili kuwatafuta na kujua kama kuna tatizo lolote lile, akasema John. Madam First Lady, leo ni siku ambayo nina ratiba ndefu sana, lakini nimelazimika kuweza kukatisha ratiba nyingine ili niweze kuja kuonana na wewe hapa kama ulivyokuwa umeomba. Akasema mkuu wa jeshi la polisi Yeremia Mwaipopo baada ya kuwasili katika ofisi ya Mabela. Yeremia, utanisamehe kwa kukusumbua na jambo ambalo linanisumbua kidogo. Usijali Bella. Naamini swala ambalo linalowaumiza vichwa vyenu kwa sasa hivi ni Matayo Mulumbi. Kweli kabisa, huyu jamaa anaumiza mno vichwa vyetu. Tunamsaka kwa udi na uvumba na mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Ni swala hilo ambalo mimi pia nimekuitia hapa. Kuna tetesi nimesikia kwamba wewe na rais mnahusika kumtorosha Matayo Mulumbi. Hizi ni tetesi za kweli? Akauliza Bella bila kupepesa macho. Bella, hata mimi nimezisikia taarifa hizo lakini hazina ukweli wote ule. Hadi sasa hivi hakuna anayefahamu nani aliyemtorosha Matayo Mulumbi, na jeshi la polisi linaendelea na msako mkali sana wa kuwatafuta watu hao pamoja na Matayo. Akasema Yeremia. Yeremia, nimekuita hapa tuzungumze jambo hili kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Tumekuwa tukishirikiana mambo mengi sana kabla ya Festus hajawa rais. Naomba unieleze ukweli wa jambo hili. Je, wewe na Festus mmeshiriki katika mpango wa kuweza kumtorosha Matayo Mulumbi? Akauliza Bella. Kwa nini unataka kujua Bella? It is because of Festus. Swala hili linaweza kumletea matatizo na ndio maana ninataka tu kuweza kufahamu ukweli angali mapema ili nijue namna ya kuweza kufanya hili jambo hili lisiweze kuleta matatizo, kwani Festus akipata matatizo na mimi pia nimeshapata matatizo. Madam First Lady, kwa nini usizungumze na rais kuhusu jambo hili? Hawezi akanieleza chochote kile. Unafahamu na jinsi namna ambavyo Festus alivyo na misimamo yake. Mara nyingi waga hanishirikishi katika masuala yake ya kiofisi, hivyo naomba tu nieleze ukweli Yeremia. Akasema Bella, na Yeremia akaonekana kusita. Yeremia, please tell me the truth. Akamwambia tafadhali naomba niambie ukweli. Bella akasisitiza. Yeremia, najua kwamba unafahamu ukweli na haujawahi kabisa kutokea hata mara moja hivi ukashindwa kunieleza ukweli. Akasema Bella. Bella, nitakueleza ukweli lakini naomba kile nitakachokuwa nimekueleza kibaki ndani ya kuta hizi. Usihofu, nieleze tu. Akasema Bella, na Yeremia akavuta pumzi ndefu kisha akasema, something is going on. Akamaanisha kwamba kitu kinaendelea. Kuna kikundi fulani hivi cha wahalifu ambacho bado hakijafahamika. Kimekuwa kikiendesha mambo yao ya kihalifu na kinaonekanika kwamba ni kikundi chenye mtandao mrefu hadi serikalini. Kuna mtu mmoja alibambiwa kesi ya mauaji na amefungwa maisha gerezani huko katika gereza la Kimondo Arusha. Huyu jamaa anahusiana na Matayo Mulumbi. Akasema Yeremia na kunyamaza kidogo. Matayo alikuwa ameweza kufanya uchunguzi kwa baini watu waliomtengenezea rafiki yake hiyo kesi ya mauaji na kupelekea kufungwa maisha gerezani. Toka ameanza kuchunguza, amenusulika mara kadhaa kupoteza maisha. Usiku wa kuamkia jana alitegewa mtego na hao jamaa, akakamatwa kujihusisha na madawa ya kulevya na mauaji, akafikishwa kituo cha polisi.
Matayo alikuwa anashirikiana na Rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo, Kamishna Jenerali wa Magereza Chambao na mke wa Dr. Fabian, na wote hao wakajumuishwa katika tuhuma zinazomkabili Matayo, wakidaiwa kushirikiana naye katika mauaji na dawa za kulevya, na ndio maana umesikia Dr. Fabian na Chambao wakiwa wamekamatwa na polisi. Baada ya kupata taarifa hizo, Rais hakuwa tayari kumwona Dr. Fabian akiwa anaishia gerezani, na ndipo ukapangwa mpango wa kumtosha Matayo Mulumbi ili aweze kuwafuatilia hao jamaa na kuwafahamu ni akina nani, na vile vile kumsafisha Dr. Fabian kwa tayari jina lake lilikuwa limekwisha chafuliwa kwa kumhusisha katika biashara za madawa ya kulevya na mauaji. Kwa hiyo Madam First Lady, ulikuwa ni mpango maalum ambao umepangwa. Kuna kundi hatari sana liko hapa nchini na linaendesha mambo yake ya kihalifu, na lengo la kumtosha Matayo Mulumbi ni ili aendelee kuwasaka wahalifu wao, akasema Yeremia. Da, akasema Bella. Ni mambo mazito sana Bella anaendelea, akasema Yeremia. Festus alikuwa amepata wapi taarifa hizo za Dr. Fabian na wenzake kutengenezewa mtego na hao wahalifu wanaotafuta na Matayo Mulumbi? Akauliza Bella. Ruby, akasema Yeremia. Ruby? Bella akauliza. Ndio. Ruby mke wa Dr. Fabian, usimwone vile, she is very dangerous. Anazo taarifa nyingi sana za kiintelijensia za nchi. Kabla ya kuonana na Dr. Fabian alikuwa ni mkurugenzi wa SNSA. SNSA ni kitu gani hicho? Akauliza Bella. Haufahamu kuhusu SNSA? Ni mara ya kwanza nasikia hilo jina leo aise. Sijai kabisa kulisikia hapo kabla, akauliza Bella. SNSA means Secret National Security Agency, akasema Yeremia. Kwa Kiswahili ni idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi. You are the first lady, kwa nini sasa hukufahamu mambo kama haya? Ipo taasisi hapa ya siri ambayo inafanya kazi zake kwa siri kubwa sana na watu wengi hata ndani ya serikali hawafahamu uwepo wake. Tunaofahamu ni sisi viongozi wa idara nyeti sana ya serikali, kwani kuna wakati huwaga tunasaidiana pale inapokuwa lazima. Idara ipo chini ya rais wa nchi na kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inaondoa vitisho vyote vya usalama wa nchi kimya kimya na kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Ruby aliwahi kuwa ni mkurugenzi wa idara hiyo, hivyo anafahamu mambo mengi sana. Ofisi zao ziko wapi hao SNSA? Akauliza Bella. Ninafahamu uwepo wa idara hii lakini sifahamu kabisa mara zilipo ofisi zao. Kama nilivyokuambia kwamba idara hii hapa ni asiri na mambo yake yote ni asiri kubwa sana. Akajibu Yeremia. Unamfahamu mkurugenzi wa sasa wa SNSA? Huyo sasa hivi nimewahi kumuona mara moja tu baada ya kukutanishwa na rais na simkumbuki hata jina lake, na hana mashirikiano na idara nyingine yote ile kama nilivyokuambia kwamba kama nilivyokuwa kwa Ruby. Mambo haya ukimuuliza Festus atakueleza kwa undani zaidi kwani yote yako chini yake, akasema Yeremia. Unadhani wa SNSA watakuwa ndo wametumiwa katika kumtosha Matayo Mulumbi? Akauliza Bella. Sina uhakika, kwa ninavyofahamu SNSA hawana kikosi wenyewe, kazi yao waga ni kuchunguza tu. Na kama kuna ulazima wa kuweza kutumia nguvu basi kutumia jeshi la polisi. Mbona unauliza sana kuhusiana na Matayo Mulumbi? Do you know him? Akimaanisha kwamba unamfahamu? Akauliza Yeremia. Kama nilivyokuambia kuna tetesi za Festus kuhusika katika matukio lile, na ndio maana nataka kuweza kulifahamu kwa undani zaidi swala hilo. Nashukuru kwamba umenieleza ukweli na nitajaribu kuweza kumshauri Festus kuchukua tahadhari, na hata wewe mwenyewe pia jitahidi sana kuchukua tahadhari, kwani watu wamekwisha anza kuhisi kwamba ule ulikuwa ni mchezo na ninyi ndio mmeshiriki, akasema Bella. Usijali, tuko katika tahadhari ya kutosha, akasema Yeremia. Yeremia, nakushukuru kwa ulivyonieleza. Sitaki kuendelea kupotezea muda wako, unaweza kwenda tu kuendelea na majukumu yako mengine. Kama kuna kitu ambacho nitakachokihitaji usinifungie mlango tafadhali, akasema Bella. Bella, wewe ndiye ambaye ulinisaidia hadi nikawa nimefika hapa. Bila wewe kumshawishi Festus kuniteua kuwa mkuu wa jeshi la polisi hivi sasa, yani ningekuwa bado ninasota tu huko chini. Hivyo ninakuthamini sana, ndio maana nimeamua tu kukueleza ukweli huu ambao ni siri kubwa sana kati yangu na rais. Muda wote ule ambao ukihitaji chochote kile, mlango uko wazi, akasema Yeremia. Kabla hujaondoka, nataka kuuliza swali la mwisho. Unafahamu alipo Matayo Mulumbi? Akauliza Bella na Yeremia akacheka kidogo. Hapana Madam Bella, sifahamu mara alipo Matayo Mulumbi. Anayefahamu haya yote ni mumeo Festus. Ukimuuliza yeye anaweza kabisa kueleza ukweli, akasema Yeremia. Festus hawezi kukubali kunieleza. Kwa nini? Hakuamini? Akauliza Yeremia na Bella akatabasamu. Festus ana tabia moja. He don't trust women. Akionyesha kwamba haamini wanawake. Hata katika safu yake ya uongozi kuna wanawake wawili tu. Akasema Bella huku akicheka na Yeremia naye akaangua kicheko. Yeremia, nakushukuru sana kwa kufika. Nililokuitia ni hilo tu na nisingependa nikupotezee tena muda wako, hivyo na kuruhusu tuondoke, akasema Bella. Usijali Bella, hujanisumbua. Muda wote ukiona chochote kile kinachokusumbua, you know where to find me. Akimaanisha unajua kunipata. Akasema Yeremia akagana akaondoka zake na Bella akarejea ofisini akaketi kitini akavuta pumzi ndefu. Namlaumu sana Kasiano kwa kusubiri jambo hili mpaka limefika hapa lilipofikia na ndipo nakuja kunijulisha. Nimetulia nikijua kila kitu kinakwenda vizuri.
Lakini kumbe mambo yanakwenda hovyo. Na kuna mtu anaanza kukula nguzo za ngome yangu. Hii ni maya yangu na lazima niilinde kwa nguvu na uwezo wote nilionao, akawaza Bella. Hii itakuwa ni kama vita ya tatu ya dunia, Festus na Mateo Murumbi kumbe wanashirikiana kuwatafuta watu ambao wao wanaamini kwamba ni mtandao wa wahalifu bila kujua kwamba mimi ndiye kiongozi wao hapa nchini na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Hatua za haraka sana zinapaswa kuchukuliwa katika kuwadhibiti Festus pamoja na watu wake, kwani tukichelewa huu unaweza ukawa ndio mwisho wetu. Ni wakati sawa kuweza kutumia kila aina ya nguvu tulionayo katika mapambano haya. Akawaza Bella na kumpigia simu Kasiano kumjulisha kwamba anakwenda tena nyumbani kwake, kuna jambo ambalo amelipata. Wakati akimsubiri Bella, Kasiano akapewa taarifa na John Mkizi kwamba vijana wote waliokuwa wametumwa kwenda kumteka mwandishi wa habari wameuawa. What? Kasiano akauliza na alishtuka sana. Mkuu, vijana wetu wote waliotumwa kumteka mwandishi wameuawa akiwemo na Joseph. Imetokeaje hiyo John? Akauliza Kasiano kwa ukali. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba geti la shule lilipokuwa limefunguliwa, watu wawili waliokuwa hapo katika kibanda cha kuuza vinywaji baridi wakielekea getini, mara likatokea gari jingine likiwa liko na watu wenye bunduki nzito, wakaanza kuwashambulia wale jamaa ambao ni watu wetu na kuwaua wote, kisha wakaondoka. What the hell? Akimaanisha kwamba kuzimu gani hiyo? Akasema Kasiano na kugonga meza kwa hasira. John, nataka uende we mwenyewe mahala hapo na ujue nini kimetokea. I need answers. Akimaanisha kwamba nataka majibu. Nataka kujua watu wangu wameuawa vipi. Akafoka Kasiano na kukata simu. What is going on? Akajiuliza Kasiano nini kinachoendelea. Why my people are not serious? Akimaanisha kwamba nini watu wangu hawako makini. Kila ninapokuwa nawaambia kwamba hii vita ni mbaya, hawaonekani kujali. Mambo wanayachukulia kirahisi rahisi tu, na ndio maana tunashindwa kabisa kufanikiwa. Kasiano akaendelea kuwaza akiwa anatetemeka kwa hasira. Nilikuwa sahihi, yule mwanamke lazima ametumwa kwangu kunichunguza na lazima atakuwa na ushirikiano na akina Mateo Murumbi. Yaani jamani, huyu Mateo Murumbi nitampataje huyu? Mbona anaanza kabisa kuninyima amani kiasi hiki? Anazidi kupiga hatua na kama tukizembea tu anaweza akaupata ukweli. Hatupaswi kabisa kumpa nafasi. Tuna kikosi chenye nguvu, Black Mafia. Tuna mtandao mpana hadi ndani kabisa serikali, lakini wapi tunafeli? Kwa nini tumeshindwa kufahamu mahali alipo Mateo Murumbi na kuzidi kumpa nafasi ya kutukaribia tu sisi? Akajiuliza Kasiano. Kama mtu mmoja hawezi kabisa kutuumbisha namna hii, lazima tutamfutilia mbali yeye na wale wote anaoshirikiana nao. Agunganisha mikono kwa hasira sana. Lakini huyu jamani, binadamu wa namna gani ambaye kila tunapokuwa tunamnasa anaponyoka? Naanza kuhisi labda anatumia dawa huyu. Anatumia dawa jamaa, sio bure. Hata hivyo, ninaapa kwamba haitapita siku ya kesho kabla hatujafahamu mahali alipo. Kasiano akachukua simu na kumpigia Paul Lewis, mkuu wa Black Mafia. Paul, kwa nini watu wako wanashindwa kulipa uzito mkubwa swala hili la Mateo Murumbi? Black Mafia ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vikwazo vyovyote vinaondolewa na biashara yetu inakwenda vyema. Kwa nini basi mnashindwa kuweza kukiondoa hichi kikwazo kidogo kama Mateo Murumbi? Akauliza Kasiano kwa ukali. Bosi, tunashughulikia hilo swala. Black Mafia mmelala, hamjui kwamba kuna watu hawalali wanatusaka usiku na mchana? Mateo Murumbi na wenzake hawafumbi macho, wanatusaka kwa udi na uvumba na anazidi kutusogelea karibu. Mchana huu tayari tumeshapoteza watu watano akiwemo Joseph mlinzi wangu. Niliwatuma wakamteke mwanamke mmoja mwandishi wa habari ambaye alifika ofisini kwangu kuniulizia kuhusiana na kifo cha Adamu wa Twitter, na niligundua kabisa kwamba alikuwa ananiulizia maswali ya kimtego, na ndipo nikamtuma Joseph afuatilie tufahamu kwamba ni nani. Baada ya kutoka ofisini kwangu, mwanamke alikwenda kusoma Naomi akijaribu kutafuta taarifa zake. Nilipotaarifiwa nikamwelekeza John atume vijana waende wakamteke mwanamke, lakini nimepewa jibu kwamba vijana wote wameuawa akiwemo Joseph. Imeniumiza sana kuwapoteza vijana namna hii, na kadri tunavyozidi kuendelea kupoteza vijana ndivyo tunavyokuwa tunawaruhusu hao watu waweze kutukaribia. Nataka Black Mafia mfanye kazi yenu ipasavyo. Umenielewa hapo? Nimekuelewa mkuu. Good. Nataka hadi kufikia kesho jioni Mateo Murumbi awe amekwisha ondolewa katika dunia hii na uwezo wa kutimiza hilo mnao. Waite watu wako na uelekeze hatari ambayo inayotukabili kwa sasa. Akasema Kasiano, nitafanya hivyo mkuu. Jambo lingine, nataka ushughulikie masuala ya Joseph. Naamini hao jamaa waliomuua kitu cha kwanza kabisa ukimbilia ni simu ili wajue watu ambao anawasiliana nao. Hivyo haraka sana kisha kama shughulikia swala hilo ili wale jamaa wasipate chochote kile, kwani nao pia ni wataalamu katika teknolojia. Akasema Kasiano. Naam, mpendwa msikilizaji, Mateo Murumbi anazidi kuchanja mboga kuwatafuta watu waliomuingiza katika kashfa kubwa ya madawa za kulevya na mauaji. Papo hapo mtandao wa kina Kasiano na Mama Bella, yani mke wa rais. Hebu jaribu kupiga picha kwamba Rais yuko upande wa Mateo Mulumbi kuwatafuta wahalifu, lakini mama, yani Mabela au muite Bela, mke wa rais, yuko upande wa mtandao wa majambazi. Hebu cheki maadui wanalala kitanda kimoja. Kwanza wanalala kitanda kimoja hawa. So wanasema wapatane. Nani atakayemwahi mwenzake? Endelea kufuatilia simulizi hii tamu kweli kweli, na huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza msimu wa pili. Usikose mimi nawe bumper to bumper katika sehemu ya pili msimu wa pili kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Kashfa kwa Kizaramo, lakini kwa Kindengereko inaitwa Skendo, alafu kwa Mix inaitwa Skendali. Basi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili msimu wa pili. Patrick Sike ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo amekusogezea mzigo huu. Chao.